Mimi nimeokoka sio tu nikae nyumbani mwa Mungu, bali nikae nyumbani mwa Mungu nitafakari mapenzi ya Bwana, nini kinipasa, nini ambacho napaswa nikifanye. Lakini kwa mtu ambaye umeamua kwamba sasa nimeamua kumtumikia Mungu, sasa nimeamua kwenda mbinguni, sasa nimeamua kuokoka, dunia sasa ni bye bye, mambo ya dhambi ni bye bye, kama ulikuwa mlevi ni bye bye, kama ulikuwa mzinzi ni bye bye, kama ulikuwa hivyo sasa nimeacha, nimeamua kumtumikia Mungu. Lazima ujitoe dhabihu mwenyewe, uamue kisawasawa kumtumikia Mungu, umwabudu, umsifu na umche yeye. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lazima umche Bwana kwa uaminifu, umche Bwana kwa kujitoa mwenyewe, umche Bwana na mali zako, umche Bwana kwa kila kitu. Lazima uelekeze mawazo na akili zako na ufahamu wako, umwelekezee Bwana ili Mungu aweze kubariki.
Amina.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima ujitoe, ujitoe kwa unyenyekevu kabisa, umwabudu Mungu kwanza wewe mwenyewe, ujidhabihu wewe mwenyewe, ujitoe wewe mwenyewe. Kuna mtu mwingine yupo tu hawezi kabisa chochote, pamoja na kuokoka, lakini yupo tu hawezi kabisa. Ni mtu wa kushituliwa, utafikiri ile mashine iliyolala mpaka ipigwe hendali kwanza ndipo ianze kutoa moshi taratibu ili aweze kuamka. Hawezi, hata kama utampelekea na Biblia hawezi kusoma. Wako mfungulie milango, mwambie mpendo kusome hapa, hata kama ni kusoma hapa hawezi. Bwana sio sana. Mtu akoje? Bwana sio sana. Eh? Lazima uamue wewe mwenyewe, amua. Kuna wengine unakuta Biblia zao ziko nyumbani, hata kuzifungua hawezi. Toka imenunuliwa labda kama ilifunguliwa pale tu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, basi hapo alisoma akafunika mazima. Lakini mtu wa Mungu aliyeamua kwenda mbinguni haiwezekani. Siku zote moyoni kunawasha, ni kama vile afungue Biblia asome. Wakati mwingine anapiga magoti, anaomba, anaangalia mistari ambayo alikuwa anajifunza, anaangalia jinsi kumbukumbu alichokuwa anaandika, alichokuwa anahubiriwa kanisani, anafungua, anaendelea kuomba. Wakati ule anaendelea kujitoa moyoni mwake, fahamu zake na akili zake na mawazo yake yote anamwelekeza Mungu. Ndipo utakuta yule mtu anakuwa na mafanikio makubwa. Bwana asifiwe sana. Anakuwa na mafanikio makubwa. Sikiliza nikwambie. Mara nyingi watu wanashindwa kuelewa kwa sababu wamechukulia yale mazoea. Halo? Halo? Wamechukulia yale mazoea. Nyumbani mwa Mungu hapazoeleki. Nyumbani mwa Mungu hapazoeleki. Siku zote Mungu huleta ujumbe mpya. Siku zote Mungu huamua kukuelekeza kitu kipya kingine. Cha msingi ni wewe kujitoa. Jitoeni dhabihu miili yenu ili mtumikie Bwana. Mungu apate kuwabariki. Jitoe ufahamu wako, jitoe akili zako katika maisha yako ili ufanikiwe. Na rudia tena, lazima ujitoe wewe mwenyewe kikamilifu, kujidhabihu wewe mwenyewe, ufahamu wako, akili zako zote na mawazo yako yote, ili uweze kufanikiwa. Lazima ujitoe kwa Mungu wako aliyekuumba. Hapo ndipo utakapofanikiwa. Sema amen. Sema amen. Umeokoka, lazima ukombolewe silika zako, yaani utu ule wa zamani uvunjwe vunjwe, ile hali ya zamani. Maana kuna vitu zile silika za zamani lazima ziharibiwe ili upate kufanikiwa. Lazima zile silika, utu ule wa zamani, kama ulikuwa mgomvi, mtukanaji, msemaji ovyo, lazima zile ziharibiwe, ujengewe kitu kingine kipya. Uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya faraja, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya amani, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya kutia moyo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta mtu mwingine na unakuwa na kipimo cha mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Niko kwenye maneno. Ndio maana naambia mtawapima kwa nini? Kwa matendo yao. Matendo yao yanaonyesha. Unakuta ni mtu linapokaa maneno mabaya. Bwana asifiwe sana. Hivi mjawahi kuona mmekaa sehemu, mtu anaongea neno moja la pili tusi? Eh? Eh? Mtu anatamka matusi. Niondokee hapa wewe fulani. Mbwa wewe, niondokee hapa. Eh? Au mtu amekosa kidogo, mtu anaangalia kama wakati mwingine wanapocheza amekosa goli. Kuna ufuata baadaye kusema ah, akosa, lakini atatanguliza tusi. Ndipo aseme amekosa. Kwa sababu moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Yesu. Ovyo lazima zile ziharibiwe, ujengewe kitu kingine kipya. Uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya faraja, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya amani, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya kutia moyo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta mtu mwingine na unakuwa na kipimo cha mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Niko kwenye maneno. Ndio maana naambia mtawapima kwa nini? Kwa matendo yao. Matendo yao yanaonyesha. Unakuta ni mtu linapokaa maneno mabaya. Bwana asifiwe sana. Hivi mjawahi kuona mmekaa sehemu, mtu anaongea neno moja la pili tusi? Eh? Eh? Mtu anatamka matusi. Niondokee hapa wewe fulani. Mbwa wewe, niondokee hapa. Eh? Au mtu amekosa kidogo, mtu anaangalia kama wakati mwingine wanapocheza amekosa goli. Kuna ufuata baadaye kusema ah, akosa, lakini atatanguliza tusi. Ndipo aseme amekosa. Kwa sababu moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Yesu. Ovyo lazima zile ziharibiwe, ujengewe kitu kingine kipya. Uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya faraja, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya amani, uwe ni mtu mwenye kutoa maneno ya kutia moyo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta mtu mwingine na unakuwa na kipimo cha mtu ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka. Niko kwenye maneno. Ndio maana naambia mtawapima kwa nini? Kwa matendo yao. Matendo yao yanaonyesha. Unakuta ni mtu linapokaa maneno mabaya. Bwana asifiwe sana. Hivi mjawahi kuona mmekaa sehemu, mtu anaongea neno moja la pili tusi? Eh?
Fulani. Mbwa wewe niondokee hapa. Eh? Au mtu amekosa kidogo, mimi anaangalia kama wakati mwingine wanapocheza amekosa boli. Kuna ufuata baadaye kusema ah, akosa, lakini atatanguliza tu. Ndipo aseme amekosa. Kwa sababu moyoni mwake hakuna nani? Hakuna Yesu. Mtu mwenye Yesu lazima atabubujika na maneno yenye upako, maneno yenye faraja, maneno yenye kutia moyo, maneno yenye kuumba, maneno ya kujenga, maneno yenye kukuongoza wewe uende katika nafasi nyingine zaidi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ukombolewe zile fikra za zamani, uondokane nazo. Na unapotaka kujua wewe mwenyewe unajiangalia, unajicheki. Kama binti unapokuwa mlani kamera unapokuwa unakuja kwenu, sio unacheka cheka. Hiki kitu unaenda duniani. Hata ninapoongea kwa nafanya sasa. Bwana asifiwe sana. Mjui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapookoka lazima ujipime mwenyewe ya kwamba umekombolewaje. Inawezekana ulikuwa na ukorofi fulani. Unakuta mtu anaambia maneno kibao. Yaani lazima unaongelea moyoni. Bwana asifiwe sana. Na mimi niwaambie hapa kwangu. Sipendi nione binti anajibizana na mzazi wake ama na mtu mzima. Anaongea na wewe unaongelea ndani. Mimi ndio napika vibao badala ya fimbo. Bwana asifiwe sana. Eh. Kwa nini ufanye hivyo? Unafundishwa lakini hutaki kuelewa. Basi uondoke. Ili dunia ikutengeneze sawa sawa kule. Na ukianza kule unaparamia unakutana na ukimwi. Ndipo utakumbuka kwamba nilimwacha Bwana. Maana umefundishwa hutaki kutii. Na wengine watu wazima mioyo yao ni migumu. Tunaona watu wengi makanisani wameharibikiwa, hata kumfundisha vipi? Anakwambia yani hapo ananiharibia. Yaani unashangaa mchungaji anakwambia ananiharibia siku. Yaani sijui ni watu wa wapi. Unamwambia mchungaji, mimi ni chombo tu. Kwa hiyo unamwambia Mungu kwamba unaniharibia siku. Ninakushauri katika mema, sio mimi. Mimi ni kuhani niliyowekwa na Bwana. Ninakushauri yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na hekima ya kujibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaniharibia siku. Mchungaji akamwambia. Na ndio maana watu wanalaaniwa. Mwambia mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niwaambia habari za Musa. Musa wakati anaongoza wana wa Israeli. Kwa nini Mungu asiseme na hilo kundi lote? Alikuwa anaongea na Musa, si ndio? Musa alikuwa anaambia Musa, waambie wana wa Israeli. Moja, mbili, tatu. Kwa hiyo mchungaji popote pale anaposimama, yeye ni kama chombo tu, ni kama spika. Mwenye kuongea ni mwingine, anayeleta ujumbe ni ile mwingine, yeye ni chombo tu kinachofikisha ujumbe. Sasa unapoongea habari hizo, maana unapingana na aliye juu. Ndio hapo sasa mkongoto wako unakuja. Na Mungu sio wa haraka sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh, watu wakasema hivi, kuku ni wa kwako. Manake wa nini? Yaani jasho kama hivi imeshatoka hivi. Una wino unapiga kuku. Sio msubiria kwa tena. Ndio friend. Eh, unamsubiria. Eti mtoto unakimbizana hivi. Yaani jasho mpaka kwenye angaa unamkimbiza mtoto ili mtandike kiboko. Hapa zipo. Bwana sasa. Hebu tuulizane, kila mmoja muulize mwenzake. Hapa ghorofani zipo. Eh? Yeye unakimbiza kilomita 3 unamkimbiza mtoto. Wewe ugali siku hapo nyumbani. Atakula siku mbili kwa mtaani, wewe mwache. Atakuja. Anapokuja wala wewe mchekee. Bwana sasa. Nilishawafundishaga shetani anapowafungia magerezani. Anafanya nini? Ha? Jamani, hii darasa hii nani kanisa mpo kweli? Anatupia chochote kile. Kwa mfano kama kuku sana sana karanga. Ukitupia karanga hapo mlangoni umeshafungua mlango anakuja wewe unatupia tu. Alafu unarusha pembeni pembeni. Akishaingia unafunga. Hivyo hivyo na mtoto, wewe mchekee. Mwache aingie. Atakapoingia pika na chakula ale ashibe. Alafu fungua mfukoni. Mwambie sasa wewe kuna kingine kuna kimbia. Na siku mbili hizi zote tulikuwa hapa. Hasa unaanza kukimbizana na mtoto. Kilomita 3 tatu kibao. Kwanza watu watakushangaa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Mungu unaweza kujibu unapojibu mwenyewe. Ah, wacha. Si aibu. Eh? Ufungua nao. Fungua nao. Hivi kuna siku wewe ulishaamua kupumzika kupumua kabisa hata dakika 5. Eh? Kama dakika 5 ngoja nipumzike nisipumue hapa. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye mwenye ufunguo. Alipopiga start tap, alijafua ufunguo.